Mtazamaji, serikali inaunda sera kuhusu uhamiaji kwa minajili ya kutafuta ajira katika jitihada za kukabiliana na viwango vya juu vya ukosefu wa ajira nchini. Chini ya sera hiyo, wataalamu wasio na ajira watatumwa Ulaya, kinyume na ilivyo kwa sasa ambapo Wakenya wengi hutafuta ajira kwenye maeneo ya Mashariki ya Kati.
Kwa mujibu wa waziri wa leba Ukur Yatani, serikali imejitolea kupunguza viwango vya ukosefu wa ajira hasa kati ya vijana nchini. Yatani alisema wataalamu kama vile walimu na madaktari watakuwa na fursa ya kuhudumu katika nchi za Ulaya, akiarifu kwamba sera itasaidia kushughulikia baadhi ya changamoto ambazo wanaweza kukabiliana nazo wakiwa nje ya nchi.
Not only looking at the low-scale employment, but also professionals. And we are already in engagement with a number of countries in the Middle East and also parts of Europe and even East Asia, so that the critical categories of profession like teachers and doctors will have opportunities elsewhere outside our country.
Akizungumza wakati wa mkutano huo, mwenyekiti wa bodi ya ajira nchini Nia Winnie Batet alisema walikuwa wameandaa mpango ambao utahakikisha idadi halisi ya Wakenya wasio na kazi ili wawe na takwimu ambazo serikali inaweza kukimu.
And we've been working on various policies that are aimed at enhancing and creating employment opportunities in this country, both locally and abroad. And starting with abroad, what we've been working on specifically is that we've defined a labor migration policy that is soon coming out. And the purpose of this policy is to ensure that as Kenyans go out to seek employment, they are actually catered for, and that we have streamlined foreign employment in this country.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Muturi.